Ambapo wengi wa watu walio na ulemavu kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi hupitia changamoto si haba, hasa usafiri. Baadhi yao hulazimika kutumia troli ili kuweza kufanikisha usafiri. Eda Nafula ambaye ni mama mlezi wa mmoja wa watoto walio na ulemavu, mkazi wa kijiji cha Chebosi, anasema kuwa sasa ni afueni kwake baada ya kupokea msaada wa kiti cha gurudumu kutoka kwa wakfu wa Joseph Waswa. Mkurugenzi Lendrick Waswa ametoa wito kwa wakazi walio na watoto wenye ulemavu kutowaficha wana wao na kusema kuwa kwa ushirikiano wa wakfu wa Walkabout na kanisa la All Nations Royal Family wanapania kuwapa tabasamu wanyonge kwenye jamii.
Na saa hii ukiona huyu mtoto hata simuwezi, akienda kanisani anaenda na wheelbarrow. Sasa wheelbarrow, hata mumeona kuimba kwake, hakuna siku huyu mtoto anakosa kuenda kanisa. Ikifika tu asubuhi anasema mama naenda, naambia mimi sina pesa ya kufikisha nani kanisani, utaendaje? Anasema mama niombee tu wheelbarrow na ndugu yake huyu huwa ndiye anampeleka. Anampeleka kwa wheelbarrow, anafika anamungoja, wakimaliza kanisa tena ananirudishia. Sasa saa hii nimeshukuru, nimeshukuru, nimeshukuru.
Since I born, vile nilisaliwa, sijawahi kuona kama Hendrix kunisaidia kama mimi nilikuwa najikurura chini. Hata most of people walikuwa wananikataa. Hata mandugu zangu walikuwa wamenikataa kwa sababu mimi walemavu. Tuko na watoto wetu 24, watoto wetu 24, na mimi mlemavu peke yangu. Ninashukuru sana.
Ilikuwa imetupa nafasi ya watu 150, but wale walioweza kwenda Nairobi ni kama 22. Na jambo lilofanya wengi hawakukuja ni kwa sababu ya vitisho ya false prophet. Chenye ningeomba tu wazazi ambao wana watoto walemavu, ulemavu sio ugonjwa, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Na kama una mtoto ana shida ya ulemavu, tunakuomba ya kwamba uwasiliane na ofisi yetu ya Joseph Waswa Foundation ili mtoto aweze kusaidiwa.
Na tukiachana na taarifa hii.